Hizi hapa njia nzuri zitakazo kufanikiwa kuwa na uchumi mzuri kifedha. Moja, bajeti na mpango wa fedha. Kutengeneza bajeti ni hatua ya kwanza muhimu katika kudhibiti fedha zako. Hii inahusisha kuweka mipango ya matumizi yako kwa mwezi kulingana na mapato yako. Kujua ni kiasi gani unachopata na kutumia na kupanga matumizi yako kwa mujibu wa mapato hayo, kutakusaidia kuepuka madeni na kuhakikisha unatumia pesa zako kwa ufanisi. Mbili, kuweka akiba. Kuweka akiba ni muhimu kwa ajili ya dharura na malengo ya muda mrefu. Jaribu kuweka asilimia fulani ya mapato yako kila mwezi kwa ajili ya akiba. Hii itakusaidia kukabiliana na majanga yasiyotarajiwa na kufikia malengo yako ya kifedha kama vile ununuzi wa nyumba au elimu. Tatu, kuwekeza. Uwekezaji ni njia nzuri ya kuongeza mali yako kwa muda mrefu. Tafuta fursa za uwekezaji ambazo zinaweza kutoa mrejesho mzuri kama vile hisa, dhamana au mali isiyohamishika. Ni muhimu kufanya utafiti na kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa fedha kabla ya kuwekeza. Nne, kujua kiwango cha madeni. Kuwa na madeni ni kawaida, lakini ni muhimu kufuatilia kiwango cha madeni yako na kuhakikisha kuwa hutakiwi kuzidi uwezo wako wa kulipa. Hakikisha unapanga kulipa madeni yako kwa wakati ili kuepuka riba ya juu na matatizo ya kifedha. Tano, kujielimisha kifedha. Elimu ya kifedha inachangia sana katika kufanikisha uchumi mzuri. Jifunze kuhusu masoko ya fedha, mipango ya kipesa na jinsi ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Kwa kujua zaidi, utaweza kufanya maamuzi bora kuhusu fedha zako. Sita, kufuatilia matumizi. Fuatilia matumizi yako ya kila siku kwa kutumia programu za kifedha au daftari. Hii itakusaidia kuelewa wapi unapotoa fedha nyingi na kuchukua hatua za kurekebisha hali hiyo ili kuongeza akiba na kuboresha hali yako ya kifedha. Saba, kujenga hali ya maisha endelevu. Kujenga hali ya maisha endelevu kwa kuweka malengo ya muda mrefu na kufanya mipango ya kifedha itakusaidia kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi na kuhakikisha kuwa una maisha bora kwa muda mrefu. Hitimisho. Kufuatilia hatua hizi kunaweza kusaidia kuboresha hali yako ya kifedha na kukuza uchumi wako kwa njia bora.